Kwa jina naitwa Damla Damla. Uwepo wa daraja hili kimsingi umesaidia sana wakazi wa maeneo haya, kwa sababu awali tulikuwa tunatumia daraja lile kule dogo la chini ambalo lilikuwa jembamba sana, ambayo kimsingi lilikuwa linasababisha ajali nyingi sana, hasa wakati wa masika. Watu wanapokuja wakakuta maji yamejaa hapa, alafu bahati mbaya yule anatoka gari kule, kwa hiyo unakuta wengi wanababaika. Kama unavyofahamu kwamba wakazi wa huku wengi usafiri wao mkubwa ni baiskeli, kwa hiyo wengi sana walikuwa wanatumbukia mtoni. Kwa hiyo uwepo wa daraja kimsingi umepunguza ajali nyingi, na nadhani wakazi wanafurahia sasa, kwa sababu matatizo yaliyokuwa yanasababishwa na kile kidaraja kidogo sasa hayapo tena.
Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kutoa taarifa fupi ya ujenzi wa daraja la Negezi. Daraja hili lenye thamani ya bilioni 1.8 limejengwa kwa miaka miwili ya fedha 2020/21 na 21/22. Na ujenzi wa daraja hili umetokana na hali ya daraja lilokuwepo awali kuwa ni chakavu, maisha yake kuwa yameshakwisha, lakini pia kuboresha na kutanua daraja jipya, maana ile ilikuwa ni daraja la njia moja. Kazi za ujenzi wa daraja la mita 60 imehusisha pia ujenzi wa mitaro, usafishaji wa mto takriban kilomita 1.2 kutokana na shughuli nyingi za kilimo zilizokuwa zinaendelea huko mbele. Mto huu umekuwa ukihama na kuna eneo mbele kule umecross barabara yetu nyingine kabisa. Kwa hiyo lengo letu kubwa ilikuwa ni kuboresha upitaji wa hapa kwa kuweka daraja kubwa lenye lifespan kubwa, ukiachana na ile ambalo limekwisha muda wake.
Hapa tulipo daraja hili ni daraja kama ulivyosikia, ni daraja la Negezi, daraja ambalo limejengwa na kukamilika mwaka huu mwezi wa 6. Kwa hiyo ni katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia daraja lililokuwepo la njia moja, daraja dogo fupi, tunaambiwa lilijengwa mwaka 1954. Unaweza ukaliona na mazingira yake. Nimeambiwa kulikuwa kunatokea ajali nyingi, watu wanakwama, maji yanajaa. Sasa daraja limejengwa kubwa kwa fedha ya thamani ya shilingi bilioni 1.8. Mkoa wa Shinyanga kwa kulisimamia na kulikamilisha hili daraja. Sasa wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga, wananchi wa kijiji hiki na wote wanaotumia njia hii na barabara hii, lakini pamoja na barabara zingine zote, gharama ya kujenga hii miundombinu ni mikubwa, lakini moja ya changamoto ambayo tunaipata, moja ni kuto kuitumia miundombinu hii kwa usahihi. Kuiharibu miundombinu hii ni pamoja na kupitisha mifugo ambayo inaathiri sana miundombinu, lakini pia ni kuiba vifaa mbalimbali vinavyokuwa kwenye barabara zetu, ikiwa ni pamoja na hizi alama za barabarani, zina maana kubwa sana. Lakini pia ni kulima ama kufanya shughuli za kiuchumi mpaka kwenye kingo za mito. Sasa kinachotokea ni kwamba unapokuwa umelima karibu na mto, unalazimisha maji yazoe udongo, mchanga na kuyaleta kwenye madaraja, ambayo madaraja sasa yanakuwa yanapunguza kimo, maji yanapita juu, magogo yakija, uwezekano mkubwa ni kusomba haya madaraja. Ndiyo maana tunashauriwa watumiaji wa barabara, lakini pia hata wanaofanya shughuli nyingine za maendeleo, iwe ni mifugo, iwe ni kilimo, kuto kufanya shughuli hizi kando kando ya mito. Na kwa hili daraja ni kwamba kama tu utalima karibu, maji yanaweza kaanza hapo hapo yakaanza kuingia ndani na ukakuta daraja hili sasa linaelea. Lakisha hili daraja ni kwamba hela yote iliyowekwa hapa inakuwa ni kazi bure, Na tutarudi kule kule ambako tulikuwa kuto kupita kipindi cha masika mvua ikiwa nyingi. Kwa hiyo muone jitihada hizi, lakini tuone hii miundombinu ni ya kwetu. Kwa hiyo tunaposisitiza kuilinda ni pamoja na viongozi wetu pengine wa serikali za vijiji kuona watu hawalimi. Kwa mfano, ukilima tu mita 10 kutoka kwenye daraja, maji yanaweza kaanzia hapo hapo yakatengeneza ubovu, yakakata ardhi. Ardhi ikishakatwa basi daraja hili litaelea. Ikishaelea daraja hili, gharama zote zinakuwa zimeshapotea na tunakuwa tena tunarudi kule kule kukosa miundombinu, na kwa hiyo watu watakwama kupita. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wa maeneo haya kuhakikisha kwamba hii miundombinu wanailinda, manake sasa daraja hili limekuwa ni mkombozi sana, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Nawashukuru sana.